69 Media exclusive update.
Kama kawaida.
Da, umeshaini sana.
Mi nashukuru.
Umeshaini kama jina lako lilivyo Vanillah yani.
Shukrani bwana, shukrani.
Au sio? Bwana, sasa hivi kuna project yako umekuja nayo inaitwa For Me.
Yeah, kabisa.
Uko na Mopao mwenyewe. So kuna wasanii wengi hapa kwenye Bongo Flava hapo kitambo sana, lakini kwa nini Barnaba?
Barnaba kwanza nadhani cha kwanza choice ya wimbo imewahi kutangulia kuliko collaboration zingine.
Yeah.
Lakini kwa sababu hii ndo imetoka, tuna assume kwamba ndani hakuna collaboration yoyote. Why Barnaba? Kwa sababu Barnaba ni mmoja kati ya wasanii ambao mimi nilikuwa nikiwa admire tangu kitambo. Unajua Barnaba ni msanii ambaye yuko muda mrefu sana kwenye game.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuwa shabiki yake muda mrefu mpaka leo hii nimekuwa ni msanii na nimepata nafasi ya kufanya naye kazi. Ni moja ya wishes zangu ambazo nimewahi kuwa nazo, nimeweza kuitimiza na tumeweza kufanikisha wimbo mzuri. Lakini pia sound ya wimbo wa For Me, baada ya mimi kufanya verse moja na chorus, nikawa nasikia kabisa sasa huu ndio wimbo ambao unaweza nikamtafuta Barnaba na akani bless face. Nilikuwa naamini ni wimbo ambao atafit na chemistry yetu ita match vizuri na tutapata kitu kizuri na kikubwa.
Okay.
Ndio leo tukapata For Me.
Okay. Sasa kuna fununu zimekuwa nyingi na hili swali ushautana nalo sana mwanangu. Wanasema Bongo Flava bwana, since day one walikuwa na tabia ya kipanda mmoja mmoja anashushwa. Alafu wakawa wanasema bwana Vanillah mbona kama ni Barakah the Prince yani. Yaani sio cover, ni mwenyewe.
Mimi sio Barakah the Prince. Mimi ni Vanillah. Afu hakuna binadamu ambaye anaweza akampandisha binadamu mwingine na akamshusha mwingine. Hayo ni matakwa ya Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hiyo nilichonacho mimi na alichonacho Baraka ni vitu viwili tofauti. Kila mtu ana nafasi yake katika jamii na katika mziki, na kila mtu nadhani ana mashabiki wake, na mashabiki wapenzi wa muziki ni hao ambapo wanatusikiliza mimi, watamsikiliza Baraka, watamsikiliza Marioo, watamsikiliza msanii mwingine yoyote wa game ya Bongo Flava. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake na hakuna kitu kama hicho. Sisi kama binadamu hatuna nafasi ya kumshusha na kumpandisha mwingine.
Lakini Barakah the Prince ukimsikiliza na uko unajisikiliza, unajua kuja kujisikiliza ili usikii kama sauti fulani cha Vanillah hivi inakuja.
Mimi nikijisikiliza najisikia Vanillah huyo hapa. Kila nikisikiliza najisikia Vanillah, yaani mimi najisikia mimi mwenyewe.
Okay.
Lakini sasa baadhi ya wadau wa muziki comment yao ni hiyo, lakini naamini tu ni kwamba itafika time ambapo wataweza kumsikia Vanillah moja kwa moja. Lakini kuna mashabiki zangu ambao wao tayari wanamsikia Vanillah moja kwa moja. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba masikio yataweza kuwaambia kwa muda sahihi kwamba hii ni tonation ya Vanillah na hii ni tonation ya Baraka. Yaani huu ni Vanillah, huu ni Baraka. Yeah.
Okay, tumuongelee King hapa, mfalme mwenyewe kwenye game yake. King bwana alitoa Fallen Angel, au sio? Baada hapo akaja kupiga collaboration na Chege. Okay, ngoma fulani hivi amazing sana. So tegemee ngoma yote kali tangu huku mwanangu. Ngoma fulani ilikuwa imebang sana. Tegemee ngoma yote kutoka kwako na King soon as possible.
Yeah, kila kitu kina wakati wake na nadhani muda utakapofika na timing zikiwa sahihi, collaboration itatoka kwa sababu magoma yapo. Yaani magoma yapo. Sema tu play magoma hapa, utasema kwa nini yastoke sasa hivi, lakini mimi pia najua nini ninachokifanya na management pia inajua ni kitu gani ninachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo muda utakapofika, utakapokuwa sahihi, watu watasikiliza, watu watacheza, yani niseme tu ni kwamba magoma yapo.
Yeah. Au sio? Sawa, magoma yapo. Hongera sana umetoa ngoma yako leo. Swali langu hapa la mwisho mwanangu, tunaondoka nalo.
Yeah.
Wewe mwanangu Vanillah, siku ukashindwa kabisa kupata fedha, yani umekosa kabisa fedha, unataka kumuingia King mwenyewe kumuomba fedha, huwa unatumia gia gani?
Hamna gia yoyote, kwa sababu mimi nikiwa nahitaji jambo na likiwa limenyooka liko katika mikakati, unaenda kwanza, inategemeana kwanza na shida ni personal au ni shida ya kikazi. Kama ni ya kikazi, ina maana Kings ni kampuni, na kama msanii au mwajiriwa wa Kings Music, Anajua ni nafasi gani inatakiwa afike kwa ajili ya kutaka fedha yoyote inayohusiana na swala la kikazi, na lazima kila kitu kiende katika mikakati sahihi kulingana na utaratibu wa kampuni.
Yeah.
Lakini kama ni shida personal au na simu zinaita, mambo yanaongeleka fresh, mtu na kijana wake, mambo yanakuwa sodakta kabisa.
Hana ugumu kabisa.
Hapana.
Hata kidogo.
Ugumu utoke wapi?
Au sio? Kwa sababu si anakubali sana.
As of course mimi ni kijana wake, asiponikubali mimi unafikiria atamkubali nani mwingine? Lazima kama kijana wake amkubali.
Au sio? Piga ile yao, anapigaje ile? Ile yao inakuga inatoka vipi? Wewe si kijana wake unakuwa una adapt vitu kwa mzee.
Sasa ile side yake ile mimi spawn.
Inapigwaje?
Hiyo spana hiyo.
Yeah, so fresh, umetisha sana. Neno la mwisho kwa mashabiki zako mwanangu.
Mimi nawapenda sana kwa namna ambavyo wamekuwa wakinisupport, wakisupport mziki wangu na hawanichoki, yani kila siku nawaletea nyimbo na wana vibe nazo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu mimi na naendelea kuenjoy, na ni itoshe tu kusema kwamba nyinyi nawapenda sana na Mungu awajalie uzima, pia riziki mzipate kwa mfululu, riziki mfululu, ili muendelee kutusupport kwa kadri muwezavyo mkiwa mmetulia vivulini kabisa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Thank you so much, bro.
Pamoja sana.
Okay.
69 Media exclusive update.